Ushindi wa Yesu ni mshindi.
Mataifa yote Kila wakati.
Yeye ni nani?
Bwana wa vita, Bwana ndiye jina lake.
Na kila mwenye mwili.
Ameuona wokovu wa mtoto aliye mkuu.
Amen. Yeye ashindaye,
Anayo matunda ya mti wa uzima.
Yeye ashindaye,
Anayo matunda ya mti wa uzima.
Yeye ashindaye.
Anayo matunda ya mti wa uzima.
Amen. Funika macho yako tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya neema yako ya pekee. Asante kwa ajili ya wakati mwingine ambao umetupa. Ni siku ya 21, e Bwana, kutafuta uso wako, e Bwana. Umetujalia, umetupigania, umetusaidia, umetulinda kwa ajili ya uaminifu wako. Mfalme wa mbingu na nchi, e Bwana, katika jina la Yesu. E Mfalme, tazama walio wako wako tayari kwa ajili ya kusema nao. Nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kamata ufahamu wangu, nia yangu na akili yangu, ukaseme na watu wako, e Bwana, katika jina la Yesu. Mimi ni chombo tu. Mfalme wa mbingu na nchi, e Bwana, ninaenda kila kinyume na nguvu za giza zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu, mapepo, vinyamkela, majeshi ya wafu, miungu yote, uchawi na uganga, teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa mamlaka ya damu kondoo, katika jina la Yesu. Na amuru moto wa Mtakatifu na seta na kuirudisha kuzimu, havina mamlaka tena mahali hapa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni Mungu, tawala, anza nasi, endelea nasi, maliza nasi, jifunue katikati yetu katika jina la Yesu. Sema na mtu huyu kwa ajili ya leo yake na kesho yake, ili wewe Mungu tukuzwe na kuogopwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tukae. Ushindi, ushindi, ushindi
Bwana Yesu anazotendea. Bwana Yesu anazotendea mataifa yote yote, kila wakati.
wa duniani. Yesu ni mshindi. Yeye ni nani?
Bwana wa vita, Bwana ndiye jina lake.
Na kila mwenye mwili.
Ameuona wokovu wa mtoto aliye mkuu.
Amen. Naomba watoto wakae kimya, watulie. Ambaye anataka kuzunguka zunguka, muonyeshe vile viti vya kule, ndio wanazungukia huko huko. Amen. Ushindi, ushindi. Yeye ashindaye, yeye ashindaye. Amen. Ni siku ya 21 ambapo baada ya ibada tunamaliza mfungo wetu. Amen. Na nuru yako inapambazuka tena. Sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Tulimtafuta Mungu hizo siku 21 kwa ajili ya ustawi wetu na uchumi wetu. Amen. Kwa sababu si mapenzi ya Mungu kuwa unapungukiwa na kitu, kuwa unahitaji, unaombaomba, sio mapenzi ya Mungu. Amen. Ndio maana anasema tangu kijana mpaka uzee sijaona mwenye haki akiachwa na Bwana, wala kupungukiwa nyumba yake kuwa na mahitaji. Ndio maana sitakupungukia wala sita. Amen. Kwa hiyo tuliamua kufanya kutafuta uso wa Mungu kwa kugaragara na magunia. Amen. Amen. Kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu tunakuwa na uhitaji na Mungu ni mwaminifu. Ushindi. Mstari uliotuongoza ni ile wa Korinto 16 mstari wa 9. Korinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Ujumbe wangu wa leo unaitwa malango yangu, mlango wangu, mlango wangu, mlango wangu, mlango wangu. Ujumbe wangu wa leo unaitwa mlango wangu. Amen. Unaitwa mlango. Tuseme wote, sema mlango wangu. Tena. Nasikia watoto tu, watu wazima siwasikii. Tena. Tena. Mlango wako upo. Ushindi. Ushindi. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Huwa hata sipomwambia mtu aseme, kwa sababu kila mmoja ameshauelewa. Sisi tumetembea nayo ndani ya siku 21. Kuna ambaye hajakilimu kabisa. Nani hajakilimu? Haya, tusome wote, 1 2 3, twende. Nimesikia wawili.
Turudie tena siligo.
Ila wapo wengi wanipingao.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kunifaa sana, ila wapo wengi Rudia tena.
Sana. Wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kunifaa sana, ila wapo wengi wanipingao.
Amen. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kunifaa sana, ila wapo wengi wanipingao. Amen. Ushindi. Sasa ile wanipingao unaweza ukaandalaini kwa sababu ndo kuwa kuna msingi hapo. Amen. Yaani pale wanipingao unaweza ukapigia mstari. Amen. Kwa sababu ndo kuna msingi. Mlango umeshafunguliwa, uko wazi. Yaani Mungu ana open mlango, lakini wanaopinga ndo source. Halafu wakati mwingine wanamnungunikia Mungu, mbona mlango wangu hauonekani? Kumbe yeye anasema uko wazi, uko wazi. Wanaopinga mlango huo ndo shida. Amen. Yaani matatizo yako chanzo chake ni wale wanaopinga mlango ambao Mungu amefungua. Mlango mkubwa. Na Mungu akisema anamaanisha kwamba mlango mkubwa umefunguliwa, wanaopinga wapo wengi. Yaani kutowaona sio kwamba wapo, wapo. Sema na washinda sasa hivi katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Na ndio maana maisha ni vita. Sema maisha ni vita. Sema maisha ni vita. Kwa hiyo yote anaishi duniani ili apate kitu lazima apigane. Sema apigane. Yaani ndio kuishi. Yaani duniani ukiishi, ndio maana Yesu anasema kuna ziki nyingi, kwa sababu mpaka upigane ili ondoe vita. Kwa hiyo life it is war. Ukiogopa kupigana umekubaliana na matokeo.
Amina.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu anaweza
Ndio maana Mungu wetu anaitwa Bwana wa vita. Bwana wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Amen.
Bwana wa vita, Bwana ndilo jina
Lake.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza aliye hai.
Hebu angalie Yesu alichokuja kufanya duniani. Ile Ufunuo wa Yohana sura 19 anzia ule mstari wa 11.
Ufunuo 19 mstari wa 11.
Ehe.
Nayo inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunguliwa, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki hahukumu na kufanya vita.
Amen. Anasema kisha nikaona mbingu zimefanyaje?
Zimefunguka.
Mbingu zinafunguliwa. Lakini akaona na farasi mweupe, ila aliyempanda anaitwa, jina la kwanza anaitwa nani? La pili wa kweli, la tatu
Wa kweli, na wa haki na hukumu.
wa haki na hukumu. Hayo ndo majina yake. Lakini cha ajabu afanya nini? Afanya vita. Afanya Kwa hiyo uzao mteule na ukuhani wa kifalme aliyetuzaa ni wa vita, na sisi ni wa Sema nashinda.
Vita. Vita. Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Sema nashinda.
Shinda.
Kwa hiyo usipopigana basi ujue aliyekuzaa sio wa vita. Ila ukipigana unatimiza baba alivyo ndivyo na watoto walivyo. Ushindi. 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 Nikikwambia simama hapa uombe, nikaona unaanza kulia baba, hi, hi, hi. Si unakumbuka ile ya jana? Nasema huyu sasa sijamzaa.
Amina.
Amen.
Amen.
Ila ukisimama hapo ukasema teketeza fika, nasema ha, ndo mwenyewe.
Amen.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu
Ushindi. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa sema mlango wangu.
Mlango wangu.
Sema mlango wangu wa baraka Na umiliki sasa hivi.
Mlango wangu.
Na umiliki sasa hivi.
Miliki sasa, miliki sasa, miliki sasa, miliki sasa, miliki sasa kwa jina la Yesu.
Na umiliki sasa hivi. Na umiliki sasa hivi. Na umiliki sasa hivi katika jina la Yesu. Sasa anaposema mlango mkubwa wa kufaa sana, wanaopinga ni wengi. Kwa hiyo kila mtu kuna mlango wake. Sema kila mtu kuna mlango wake.
Kila mtu
Ila sasa Mungu anapokuwa anaangalia katika ulimwengu wa roho, ule mlango wa baraka, anashangaa, mbona uona sio mwenyewe? Anatazama, anajiuliza, huyu si mmiliki, lakini yupo wengine kwenye mlango. Huyu sio mmiliki, yupo mwingine. Alafu anasema mmiliki yuko pale, kila anacholilia kila siku kika hapa, mmiliki shafungulia kwenye mlango, ila hajaweza kuumiliki. Yupo anayemiliki. Sema na kuondoa sasa hivi, achia katika jina la Yesu. Namiliki mlango wangu, namiliki mlango wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
miliki mlango wangu, miliki mlango wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza
Mwanzo sura ya 23 mstari wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 23 mstari wa 18.
Mwanzo sura ya 23 mstari wa 18 leo inasema kuwa mali yake Ibrahimu mbele ya wazawa, Hethi mbele ya watu wote waingiao katika mlango wa mji wake.
Ndio. Amen. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza.
Sema nashinda.
Nashinda
Anasema kuwa mali yake Ibrahimu mbele ya wazawa wa Heth, mbele ya watu wote waingiao katika mlango wa mji wake.
wake.
Sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sasa unaona anachokisema? Kila siku tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu Kameramani, yani inabidi wewe jicho likae hapo kwa sababu nitamove sana.
Wa Israeli.
Amen.
Amina.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza
Yaani unaposema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, sema nashinda.
Wa Israeli. Nashinda.
Sasa anasema kuwa mali yake Ibrahimu kwa uzao wake wa S. Amen. Anasema wote waingiao katika mlango wa mji wake. Ndio maana Mungu anamwambia uzao wako utakuwa ni mwingi kuliko nyota za mbinguni. Maana wote sasa tumeshaingia katika huu mlango. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa kama tumeshaingia katika mlango, yoyote aliyeokoka ameingia katika mlango wa Ibrahimu, kwa sababu wokovu ni ahadi iliyotolewa kwa Ibrahimu. Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza
Kwa sababu anamwambia nitawaokoa, nitatengeneza uzao mwingine. Kwa hiyo unapoingia tayari unaingia katika imani, unaingia katika mlango wa Ibrahimu, Isaka na Israeli. Sema nashinda.
Nashinda.
Mimi Yakobo sitaki kuitumia sana kwa sababu jina sio zuri sana, lina udanganyifu ndani mwake. Ila Israeli ina ushindi ndani mwake. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza.
Sasa Ibrahimu alikuwa tajiri. Ibrahimu alikuwa
Tajiri, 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 tajiri.
Isaka alikuwa, Israeli alikuwa, au ndo baba zetu? Sema baba zetu kwa njia ya imani.
Baba zetu
Sasa walikuwa tajiri, kwa hiyo na watoto wake lazima wawe. Wangekuwa wachawi tungekuwa tunaanza hapa kufundisha uchawi. Ila kwa sababu walikuwa ni mzee wa imani, tunaongea habari ya imani.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza.
Sasa anasema wote wanaoingia katika mlango wa mji wa Ibrahimu ni mali yake, maanake tunalisi naye, tunatawala naye zile mali zake. Ushindi. Kwa mfano ukisoma Wagalatia, hebu soma Wagalatia 3:13 uone Ndio utanielewa. Wagalatia 3 wa 13.
Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 Bwana anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Amen. Ehe, endelea kidogo.
Mstari wa 14 anasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amen. Unaona, nataka muda sasa, mnaniangalia. Ushindi.
Bwana Yesu anazatulia.
Anasema Kristo alitukomboa katika katika laana ya ile ya miungu ya majina ya mababu yenu bilikuija yale.
laana,
Alituondoa katika hizo nini?
Laana.
Laana. Ushindi.
Bwana Yesu
Ili baraka ya Ibrahimu, sema Ibrahimu, itufikie sisi.
Ibrahimu. Amen.
Amen. Ndio maana nasema wote waingiao katika mlango wa mji wa Ibrahimu, baraka zake. Sema mlango wangu.
Mlango wangu.
Kwa hiyo mlango wako upo katika njia ya imani ya Ibrahimu, ili tuweze kupata baraka. Sema kupata baraka. Kwa hiyo una mlango wa baraka. Issue ni wale wapingao ni wengi. Sema achia sasa hivi.
Achia sasa.
Sema achia sasa hivi.
Achia sasa.
Sema teketea teketea.
Teketea.
Sema teketea teketea.
Teketea.
Sema teketea teketea.
Teketea.
Sema teketea teketea. Yaani iko hivi, wakati unaishi unatembea, kuna watu wanasema lisifanikiwe, lisiweze, lishindwe, hata kama uwaoni. Amen. Amen. Ameanzisha kiafeli. Wapo. Yaani upende usipende, wapo. Sema na wakanyaga katika jina la Yesu. Kwa nini wakanyaga? Anasema kwa macho yako, sema kwa macho yangu utayaona malipo ya wasio haki.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa unaanza kufanikiwa, anashika hivi. Unamwambia jamani, nini? Mbona mkono kwenye shavu? Mwambie kwa macho yako
Kwa macho yako lazima aone.
nitaona malipo yasio. Kwa hiyo ukifanikiwa, unaona mtu anakunja uso, useme mbona hajafurahia. Mungu amekwambia kwa macho yako utawaona malipo yasio. Maana amesema hata ingia katika mlango huu, anashangaa umeingia. Ushindi. Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu. Sasa hivi na umiliki na kutawala, na umiliki na kutawala, na umiliki na kutawala, na umiliki na kutawala.
Tawala.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza.
Unajua kuna watu kwa sababu yeye anachechemea, yeye anachechemea, anasema kwa sababu anachechemea wote tuchechemee.
Anachechemea.
Mwambie kwa macho yangu nitayaona malipo yasiyo haki.
Malipo yasiyo haki.
Maanake sasa hawafi hao.
Amen.
Hawafi. Kuna wengine wakufa, kuna wengine wanabakia kimakusudi ili kwa macho yako uone.
Amen. Amen. Amen.
Utawaonaje? Jamani, nimepata hiki, nimepata hiki. Unamwambia kwa macho yangu nimekuona na nimekutazama. Amen. Amen.
Amen.
Sasa wewe unataka watu wote washangilie. Sasa hautajua kwamba maadui wapo. Wengine lazima wakunje uso.
Amen.
Wengine lazima wanune.
Amen.
Ili kwa macho yako, sema kwa macho yangu natazama, ninaona malipo yasiyo haki.
Kwa macho yako ninaona malipo yasiyo haki.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu.
Sema namiliki mlango wangu.
Bwana miliki, miliki, miliki,
Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu.
miliki.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza tena. Bwana Yesu anaweza tena.
Mungu akubariki ulioliona hili, maana nami nataka nilifanye vile vile. Sema nashinda. Sema kwa macho yangu ninaona malipo ya wanichukiao.
Kwa macho yangu ninaona malipo wachukiao.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anaweza.
Sasa milango, kuna aina ya milango. Kuna aina Kuna milango ya akili, sema akili.
Bila
Amen. Milango ya sasa, akili ikiwepo unaona mlango.
akili.
Kuna mwingine mlango wako upo wazi, lakini umefungwa ndani ya nini? Ya ufahamu. Mpaka ale chakula, mpaka ale nini, ndipo aweze kuona.
Chakula.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Iko hivi kwenye chakula cha mwili kabisa, wale watu ambao wanafanya mambo ya mahesabu, amen, ambao unakuta ni wahasibu, hawaruhusiwi sana kufunga, kwa sababu akifunga ubongo unakosa chakula. Kila ambacho anakulaga viazi kabisa, mbatata zile, amen, na miogo kabisa unakula, huwa zinarutubisha akili, alafu inakuwa na nguvu kwa kila anachokifanya. Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Kwa hiyo ndio maana wengi huwa washauri watu wafunge, kwa sababu baada ya 10,000 atatoa 100,000, anasema ilikuwa 10,000. Akili imekosa chakula. Amen. Sasa kwa Mungu mpaka ule chakula cha kiroho, akili ifunguke uweze kuona mlango wako. Ushindi.
Bwana Yesu
Ushindi. Lile neno unalosikia ndo chakula chako. Kwa hiyo ukiona mtu hataki neno, mwambie unajipa njaa mwenyewe, mahesabu utakosea mwenyewe.
Amen.
Amen. Kwa mfano, hebu soma ile nani? Luka sura 24 kuanzia mstari wa 41 nenda mpaka 45 tuone, andika hapo.
Luka,
24, kitabu cha Luka sura 24
neno la Mungu linatoka kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 24
kuanzia 41 mpaka 45.
41 hadi 45, naye nasema, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Ndio.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. Akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyoambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, na kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndio.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Hao ni wanafunzi wa Yesu. Amen. Amekaa nao muda mrefu sana. Anawaambia kwa habari ya kifo chake. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu
Ushindi. Anawaambia kwa habari ya kifo chake itakavyotokea, na wao wanajua kabisa. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Itakavyotukia kabisa. Sasa ilivyotukia, anasema hebu anzia pale mwanzoni tena 41. Maiki yako unaweza ukaipunguzia kwenye wireless. Usipunguza huku juu unapunguza na ya kwako. Ehe.
Anasema basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Amen. Ishi hapo. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Wale ambao walikuwa hawajaamini tena kwa furaha, kilichotokea hivi ni kweli, wamesahau alichowaambia. Kwa hiyo imani yao imeregarega. Lakini wakati anatembea nao, anatembea nao, anatembea nao, ukianza kule juu anatembea nao, anasikia yani tulitegemea huyu ndiye atakuwa msaidizi wetu, ndiye atakuwa mwokozi. Sasa wakuu wa Mafarisayo wakampiga, wakamuua, wakamzika, sasa ndo tumeisha. Akawatokea katikati yao na yeye akatembea. Hawamjui, na yeye akafanyaje? Akatembea. Wanatembea naye, wanaongea, wanadhani wanahadisiana, naye anauliza, kwani wewe ni mgeni hapa? Hujui kile ulipata? Akamwambia habari gani? Wakaanza kumwambia, akamwambia, akamwambia. Sasa akaona hawa shida yao, sema chakula. Manake chakula alichokipata kimepwaya tena. Akasema mna kitu chochote? Wakampa samaki wa kuoka, wakala. Walipokula, unaona, ndipo walikuja kufunuliwa akili, ufahamu. Kwa hiyo issue ilikuwa Ni chakula ndio kimepungua kwenye akili zao. Kwa hiyo kama chakula kimepungua katika akili zako, huwezi ukaona mlango. Amen.
Amina.
Ndio maana ambayo ya chakula kimepungua, wakimwambia tufanye hiki, anasema pale huwa kuna hasara, alafu huwa kuna wachawi. Chakula kimepungua. Amen.
Amina.
Ila ambaye ameshiba chakula anasema sasa hapa ndo penyewe napigana na mchawi ili ajue.
Amen.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Naomba watoto watulie. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza chalia.
Kwa hiyo chakula ambacho unakula kinaweza kikakufungulia mlango ukaona, ila chakula ambacho unakula na chenyewe kinaweza kikazuia mlango wako.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukilishwa chakula cha kukuogopesha, usimguse mchawi, usimguse mchawi, kwani ana shida gani? Wewe kaa na Yesu. Amen. Ukiwa unamwona atoka nje, unafunga mlango kasinione. Ila ukiwa chakula unasema atanifanya nini? Akionekana amefungua mlango na wewe unajitokeza ili ajue Mungu wako ni chakula.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa yeye ndo anaanza kukimbia, sio wewe unakimbia.
Amina.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu.
Sema mlango wangu na umiliki na kuutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mlango wangu naumiliki na kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema na umiliki mlango wangu na kuutawala katika jina la Yesu.
Naumiliki
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Kwa hiyo chakula ambacho nakula kinakupa mlango kutokana na imani yako. Amen. Chakula ambacho nakula kinakupa mlango kutokana na nini? Na imani yako. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sasa unajua kuna mtu kutokana na chakula alichonacho anaweza akiona hata mjusi tu anakimbia. Amen. Akiona hata mjusi anafanyaje? Ila chakula ambacho utakula ukisema nimepigana na simba, je, mjusi? Mjusi kitu gani? Huo ni wa kukanyaga.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Dubu na simba nimepigana nao, mjusi. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Sema nashinda.
Nashinda, nashinda,
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu. Kwa hiyo huo ni mlango wa kwanza, lakini kuna mlango wa pili ambao wa kutojua, wa kutofanyaje?
Kutojua.
Wa kutojua kwamba unapoomba nafungua mlango wangu na utawala, kwa sababu umeshafunguliwa. Nimefunguliwa mlango mkubwa kulifaa. Wale waliokuwa napinga ndo tumewachakaza, sema teketea kabisa.
Teketea kabisa.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Sasa maana yake unakuwa wazi, unakuwa na umeumiliki kabisa.
Wazi.
Sasa Mungu akijibu huwa anajibu kwa kutumia watu. Sema kwa kutumia watu. Sema kwa kutumia watu. Sasa usipotambua majira, inawezekana ukapata shida. Ukasema Mungu hajanijibu, kumbe alikujibu. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza.
Sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Kwa mfano unakuwa unaomba, Mungu, nafungua milango ya elimu ya wanangu, nafungua milango ya elimu ya wanangu. Mungu anatenda mlango kabisa. Amen. Amen.
Amina, amina,
Amen. Sasa anatokea mtu anasema, jamani, si ungeniachia yule mtoto wako nikakaa naye, alafu habari za shule mimi nitamalizana nazo. Amen.
amina,
Unasema nibakie na nani? Mwanangu aende huko, mimi nibakie peke yangu. Umefunga we mwenyewe.
amina.
Amen.
Amen.
Amen. Sio kwamba hajajibu, ila wewe ukujua majira na nyakati.
Amina.
Ushindi, Ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema namiliki mLANGO wangu na utawala katika jina la Yesu.
Miliki na utawala katika jina la Yesu, na utawala katika jina la Yesu, na utawala katika jina la Yesu.
Na utawala katika jina la Yesu. Na utawala katika jina la Yesu. Mungu nipe mlango wa biashara nipate cha kufanya. Nipe mlango wa biashara. Anatokea mtu anasema sasa unajua wewe kwa kweli unajuaga kuomba sana. Unaonaje kwenye biashara nikakuingiza angalau uwe tunasaidia na kupiga, kwa sababu unavyokuamini wewe unapigaga sana.
Amen.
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 Nasema hii hapana, umeuziba wewe mwenyewe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu atakuja kama mtu. Ndio maana Mungu pamoja na wana na wanadamu. Ushindi yupo katikati yetu. Ili uweze kutoka hapa kwenda pale, lazima kuwepo mtu akushike mkono. Kama hajakushika mkono, lazima wewe umshike tu koti. Akienda unasema sikuachii mpaka unibariki. Na iko hivi, usije ukasema vya waovu, mali ya waovu ni akiba, wenye haki wa kina nani?
Mwenye haki.
Si sisi.
Amina.
Huyo muovu na akiba yetu. Amen. Amen. Kikubwa lazima uende naye kwa akili. Unajua huyu huwa mguu wake unaenda kule na mimi mguu wangu unaenda kama madhabahuni. Hapo ndo mkutano. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu anatujalia. Bwana Yesu anatujalia. Bwana Yesu anatujalia.
Sema nashinda. Hizi fedha za kuzimu, hizi fedha, hizi ni fedha za kuzimu.
Za kuzimu.
Imeandikwaje? Yaani nimeona nyekundu nyekundu, yaani ni maburungutu kweli. Ile mfuko limejaa noti za 10,000 10,000 za elfu, lakini ni fedha.
Za kuzimu.
Imeandikwaje?
10,000.
Hii ni fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Hiyo kuzimu umeitoa wapi wewe? Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Kwa hiyo ukijua kwamba namna chanzo chake cha kuzimu, ujue ndio maarifa ya kufanya, ila fedha zote ni mali. Sema ni mali kwa malipo kadhaa.
Malipo kadhaa.
Ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yaani iko hivi. Hivyo fedha zinazokuja kama madhabahu, unajua wengine zimetoka wapi? Huwezi ukajua. Kwa sababu Mungu anasema usipeleke sadaka kilema. Sasa wengine zimetoka kwenye ukahaba ndo zimekuja. Ila fedha halali. Fedha Bwana ajua walio wake.
Amen.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda, nashinda.
Sema nashinda. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Huwa kuna kanuni. Kwa kweli hata roho yako inasema kwamba hizi fedha zimetoka kuzimu. Sasa hapo ukijipeleka kuzitafuna zinakutafuna wewe. Amen.
Amina.
Sasa usizipeleke chooni.
Amen.
Amen. Ukiwahi kuzitafuna zinakutafuna, ila usizipeleke wapi?
Mwenyewe.
Chooni.
Kwanza ni kosa la jinai.
Amina.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu.
Kwa sababu ukisema kuzimu ni madhabahu ya shetani. Leta kwenye madhabahu ya nuru.
Amen.
Amen.
Leta kwenye madhabahu ya nuru.
Amen.
Sema nashinda. Sema leta, leta, leta.
Leta, leta.
Sema leta, leta, leta.
Leta, leta, leta.
Ninavyomjua yule kwenye biashara yake, huwa ni mshirikina na huwa watu. Anipe mali zake kweli. Anipe mali zake kweli. Mwambie alete, ila uwe na akili.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kila mmoja anatamba na Mungu wake. Kila mmoja anatamba
Na Mungu wake.
Ndio maana kachawi kakipata kailizi tu kakufunga tu kwenye mkono. Niguse leo ulali. Na ukiangalia unaona kweli kailizi, unasema na ile aliza alikuwa amefunga mkononi silali. Mwambie wewe ndo ulali.
Amen.
Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Yaani akifunga tu kailizi tu kwenye mkono, wamemwambia kuna kugusa. Ukimwambia mtu kukauka na kauka, anakuja anatamba mtaa. Na wewe unaambiwa wewe unaishi milele, unadumu milele, shetani na majoka unakanyaga.
Amen.
Ila tofauti hauna ilizi ya kufunga.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana.
Sema namiliki mlango wangu. Sema namiliki mlango wangu na utawala, na utawala, na utawala, na utawala, na utawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena. Bwana Yesu anaweza tena.
Ile Alhamisi niliwaambia ambao walikuwepo, niliwaambia akili yako isikae inawaza kwenye mabaya tu. Amen.
Amen.
Amen. Umetoka hapa nuru yako imepambazuka, unaenda njiani. Wewe, we dada, we dada. Ah, shit. Mimi mke wa mtu. Nani amekwambia nataka mke? Geuka umsikilize. Unaweza ukakuta anakwambia hela yako ile ambayo ulikuwa umekosea hii hapa.
Amen.
Mungu anakuja kama sura ya binadamu.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu anaweza tena.
Ah, haya mambo yapo. Haya mambo yapo. Akija na hoja zake za kuzimu, mwambie ushindwe na
Na ulegee.
Amina.
sema nashinda.
Nashinda.
Lakini sikiliza. Sikiliza.
Amen.
Sikiliza.
Amen.
Inawezekana Mungu ndo amejibu sasa. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Sema nafungua mlango wangu na umiliki na kuutawala. Nafungua mlango wangu wa ustawi na miliki na kuutawala. Nafungua mlango wangu na umiliki na kuutawala. Natiisha katika jina la Yesu. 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 Natiisha.
Kisha.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Kwanza tafsiri yake, ukiniuliza mimi hilo swali, najua tafsiri yake, alichokiwaza ndivyo alivyo. Hujaona hata mtu mwingine anaelekea kuleta baraka hapa duniani. Amen.
Amina.
Lakini anaitwa. Sasa yeye anaanza hajui, haoni kama ni yule mjamzito, hata usingekuwa na mjamzito ndio ungegeuka. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Kwa hiyo Mungu anapita katikati ya wanadamu ila wameshindwa kumtambua.
Amen.
Amina.
Na akija Mungu akija kwako anakuja na mlango uliokuwa na uhitaji. Mbona nilipokuja sikukuta mtu? Sasa watu wanategemea aje anajitambulisha kama Mungu. Kwanza hutaamini. Hata Waisraeli hawakumwamini Yesu aliposema mimi ni Mungu. Wewe una neema tu. Ndio maana umeamini. Amen. Kwa sababu wao wanajua aliyemzaa ni Mariamu na baba yake ni Yosefu.
Amen.
Mzee Yosefu anasema hapana, mimi wala usimjui kabisa. Nakwambia ni uongo. Wanajuana. Angemwacha. Asingekuwa anamjua ange.
Mwacha.
Unajua wakati mwingine lazima ufike kwenye hatua uwazi. Amen.
Amina.
Kwa sababu sheria ambayo ilikuwepo wakati Yesu anazaliwa, uruhusiwi mwanamke ambaye ameshazaa ni najisi. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hebu waza wewe aliyekuwa ni mchumba wako, unamuona ni mjamzito, alafu hujamuacha, alafu unawaambia watu kwamba yule mtoto sio kwangu, watakuelewa? Wanasema angemuacha kwanza ni kosa, alafu huyu ni Mlawi, anajua sheria ya Mungu, wametudanganya sisi. Wewe unaamini kwa sababu neema imefunuliwa kwako, umeyajua haya. Unajua mtu ambaye anaangaliaga mkanda ambaye aliwahi kuona hana shida, hakuna pressure. Ila yule ambaye anaangalia mkanda ambaye hajawahi kuona, kiona mtu yule ambaye alikuwa anampenda amepigwa, amepigwa, unaona anaruka hivi anasema jamani, wanamuua, wanamuua, ambaye alishauona hana wasiwasi, anajua alitoka pale. Ndio neema tulionayo sisi. Tunajua mwanzo, tunajua mpaka ufunuo.
Amina. Amina.
Sasa ndio maana neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, ila watu wakikataa wasisema wajui. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Ili swala la kuasi alafu moto unashuka na walamba wote linakuwa lijawahi kutokea. Amen. Ila wewe unajua ukiasi moto unashuka, unajua na madhara yake. Wao walikuwa wajui madhara yanaanzia kwao, alafu yanaandikwa kwamba ukimkosea Mungu moto unashuka unawalamba wote.
Alafu unasema walikuwa na shingo ngumu. Nakwambia wao kwanza walikuwa ni majasiri kuliko kizazi cha sasa hivi.
Amina.
Ushindi.
Bwana miliki.
Sema namiliki mlango wangu na utawala katika jina la Yesu. Mlango wa baraka, mlango wa fedha, na utawala kwa jina la Yesu, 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 na utawala katika jina la Yesu.
Tawala.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu.
Sema hakuna kusimama mbele yangu wala atazaliwa.
Kuna
Hakuna kusimama mbele yangu wala atazaliwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kwa hiyo lile ambalo unahitaji Mungu anaachilia, ila kama unataka fedha hautaikuta madhabahuni imerundikwa hapa. Kwanza ukiikuta utaikataa. Hata ukiwa unasikia sauti ni Mungu anakuambia chukua, nimeshusha, utazikataa. Ushindi. Kwa hiyo lazima kiwepo jambo tu, kajambo unasababisha kajambo kanatokea, unazipata hizo fedha. Hapo ndo Mungu amekupa mlango wako.
Amina.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza tenda. Bwana Yesu fungua.
Sema nafungua akili yangu na uona mlango wangu na umiliki na utawala, na umiliki na utawala, na umiliki na utawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema namiliki mlango wangu, sema natawala mlango wangu, sema namiliki mlango wangu, sema natawala mlango wangu, sema namiliki mlango wangu, sema natawala mlango wangu, katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza tenda. Bwana Yesu anaweza tenda. Bwana Yesu anaweza tenda.
Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda.
Nashinda, nashinda, nashinda.
Mwanzo 28 mstari wa 4. Mwanzo 28 mstari wa 4. Hebu soma hapo.
Mwanzo 28 mstari wa 4 nayo inasema, akupe baraka wa Abrahamu wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu.
Ndiyo. Amen. Anasema Mungu akupe baraka za Ibrahimu, wewe na uzao
Wako pamoja nawe.
Amen.
Amina.
Zile baraka za Ibrahimu zipo. Aliyekuwa anazuia ndo tumepigana naye ndani ya siku 21. Amen. Ila zipo. Alafu anasema wewe na uzao. Sasa baraka, unajua Mungu anajua mwanzo mpaka mwisho. Anaweza akasema huyu hii baraka yake iweze kukaa sana, lazima ipitie juu ya mtoto wake. Amen. Akaanza kufungua juu ya mtoto wako. Usijue kwamba Mungu ndiye amekubariki. Amen. Yaani wewe usijue kama ndo Mungu amekubariki, unaona anafungua juu ya mtoto wako, lakini usijue kama Mungu ndiye kwa sababu anasema ili iweze kukaa lazima itokee kwa mtoto wake.
Amina.
Sasa anafungua juu ya mtoto, wewe unasema sijawahi kuona mlango, sijawahi kuona, labda tu kwa watoto Mungu anatenda. Amekufungulia mlango. Amen. Ushindi, ushindi. Ndio anasema wewe na uzao.
Wako
Sema namiliki mlango wangu wa baraka katika jina la Yesu.
miliki mlango
Sema namiliki mlango wangu wa baraka katika jina la Yesu. Hakuna kuzuia, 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 hakuna kuzuia.
kuna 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 miliki.
Sema namiliki katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu anaweza tenda. Bwana Yesu anaweza tenda. Bwana Yesu anaweza tenda. Bwana Yesu Bwana Yesu anaweza tenda.
Kwa hiyo ukiona jambo limetokea juu ya watoto wako, ujue ni mlango wako Mungu ameutengeneza.
Amina.
Amen.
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 Kwa sababu huyo mtoto ambaye amefunguliwa mlango huwezi kujua kesho ikoje, kwa sababu anayejua ni Mungu.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tenda.
Kuna wazazi wamefika mpaka Ulaya wakiwa ni wazee kwa ajili ya watoto.
Amen.
Hata Mungu angefungua baraka kwake asingeenda Ulaya, kwa sababu yeye angewaza mashamba na mifugo.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tenda.
Ila Mungu anasema pamoja huyu lazima aje afike Ulaya.
Amen.
Sasa anasema ngoja, anatengeneza njia, anafungua baraka juu ya mtoto. Nashangaa mtoto ndo huyo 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 amepaa mpaka nje. Anamwambia sasa wazazi wangu mje mnitembelee. Anaandaa kila kitu, visa nini na nini.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Unashangaa tayari. Mimi nakumbuka kijijini kwetu mzee mmoja watoto wako wako nje walimwandalia visa ya kwenda Ulaya. Alikuja, wakati amekuja ndo tunaimba kwaya sasa pale. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda. Nashinda.
Tukajua hapa dola ndo zimekuja zenyewe. Tukajua dola ndo zimefanyaje?
Zimekuja.
Mtu ametoka Marekani. Kwaya ndo wa kwanza. Kwaya tukajiandaa kwaya. Tukajiandaa
Kwaya.
tunaenda kumpongeza. Pole na safari. Tumechungulia. Sema nashinda.
Nashinda.
Yaani nyinyi waimbaji hapa nyinyi ndio mjachungulia watu humu. Kuna watu humu wamebeba vitu vyenu ila hamjawachungulia.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Hivi kweli wanakuwa mnashinda kusema tuangalie nani? Tumwambie tutakuja kutembelea angalau tukufanyia hata usafi. Sema nashinda, ndo nafungua akili.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Tuliandaa chakula, tukajichanga wanakwaya pale, tukapika vizuri, tukamwambia sana tutakuja kutembelea, tukafika na tungoma na ile nani cheke cheke cheke, alafu na nani kwa nilikuwa naimba hiyo sauti ya tatu, usione sasa hivi imeshapigwa na ponda. Sema nashinda.
Nashinda.
Tukaenda na tulikuwa ni wengi, kangoma kangoma, sauti ikitoka utafikiri mtu wa maji. Watu wakaanza kuna nini, kuna nini? Wanakwaya amekuja, kuna nini? Ametoka safari. Nakwambia tulitoka na kitita. Dola sisi ndo tulianza kuzitafuna.
Amina.
Tukapata jezi ya kwaya. Sasa waumu hapo hawajui.
Amen.
Waumu hapo wapo wamebeba baraka zenu. Funuliwa akili.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Ushindi.
Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sije ukasema tunaanza na baba. Baba mnakuja kufanya kazi kama baba. Ushindi.
Bwana Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda. Nashinda.
Hivi kwa mfano waimbaji, natoa mfano msije mkasema ndo imekuwa yenyewe. Amen. Anasema mchungaji Abela ana mifugo, twende tuiombee. Mnasema tunaenda angalau ndani ya dakika 45 tunaiombea. Msije mkasema nimewaambia muende. Mimi nimesema, nimetoa mfano.
Amina.
Amen.
Amen.
Mnasema tumekuja kutembelea mama yetu, alafu tumekuja angalau tuombee hata familia yako na mifugo. Unadhani atawaangalia jicho la huruma? Sio jicho kali, ni jicho la kwenye mfuko kacha.
Huruma.
Sema nafunguliwa akili ya kumiliki mlango katika jina la Yesu.
Miliki mlango.
Ushindi.
Bwana Yesu miliki mlango.
Sema namiliki mlango wangu na utawala kwa jina Yesu, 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 na utawala kwa jina Yesu. Unapoomba Mungu fungua mlango wangu, anasema na ufungua, ujue ni kunyang'anyana. Sema kunyang'anyana. Ndio maana Mungu alituambia hivi, mali ya ovu ni akiba ya mwenye
Haki.
Sema nashinda.
Nashinda.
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 Kwa hiyo baraka zetu zipo kwa wale ambao wanaoita waovu, ila mimi najua amenitunzia baraka zangu.
Amen.
Amina.
Wewe unasema ni muovu, mimi nasema amenitunzia baraka.
Baraka zangu.
Nasubiri itokee jambo. Itokee
Jambo.
Sema nashinda. Sema natengeneza jambo.
Nashinda. Tengeneza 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 jambo, tengeneza jambo, tengeneza jambo, tengeneza jambo, tengeneza jambo.
Natengeneza jambo. Natengeneza jambo. Natengeneza jambo. Natengeneza jambo. Natengeneza jambo. Natengeneza jambo. Baraka itokee sasa hivi. Baraka itokee sasa hivi.
Baraka itokee sasa, baraka itokee sasa, baraka itokee sasa, baraka itokee sasa, baraka
Baraka itokee sasa hivi. Baraka itokee sasa hivi. Baraka itokee sasa hivi. Tokea kwa jina la Yesu. Tokea kwa jina la Yesu. Tokea kwa jina la Yesu.
toka, tokea jina la Yesu.
Tokea katika jina la Yesu. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anaweza tenda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anaweza tenda.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu anaweza tenda.
Ushindi.
Kwa Namiliki mlango wangu na utawala na utiisha.
Sema namiliki mlango wangu na utawala na utiisha. Namiliki mlango wangu, natawala, natiisha.
Namiliki mlango wangu na utawala natiisha.
Namiliki mlango wangu, natawala, natiisha.
Namiliki mlango wangu natawala natiisha.
Namiliki mlango wangu, natawala, natiisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Namiliki mlango wangu natawala natiisha.
Sema namiliki, natawala, natiisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Namiliki, natawala, natiisha. Katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa ili mlango wako uweze kuongezeka, ili mlango wako uweze kuongezeka, lazima utambue kwamba hapa ni Mungu amefungua.
Mlango.
Akijua umetambua, anapanua zaidi, kwa sababu umejua, umepanua. Ila ukisema ni akili zangu, anasema hajalitambua, basi acha aendelee katika level hiyo. Amen.
Amina.
Ndio maana watu tunasema hakunaga mtu ambaye ana la kumshukuru Mungu. Hata uhai ulionao ni Mungu, kwa sababu kuna wengine wamelala kama wewe, tena walikuwa hawaumwi. Inawezekana wewe umelala na kikohozi lakini bado upo. Wao na kikohozi walikuwa hawana, ila hawapo. Ni mlango wa uhai, ni mlango wa uzima. Sema namiliki mlango wangu na utawala kwa jina la Yesu, na utawala kwa jina la Yesu.
Miliki
Hakuna kuzuia, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Yoyote azuiaye, tekete kwa jina la Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza Wa Bwana Yesu anaweza.
Sasa kuna shida kati ya milango. Amen. Unapiga leo, unapiga leo, unapiga leo, unapiga leo, unafunguka. Na unasema hapa ni Mungu, hapa ni Mungu, lakini baadaye unakuta umeloki. Amen. Amen. Maana ile nafasi yako, nafasi
Nafasi yako
wamesha kuondoa, wamekuweka pembeni. Ukiangalia kwenye malango unakuta kuna mtu mwingine ndiye amekaa. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Wa Bwana Yesu anaweza.
Yaani vipo viumbe katika ulimwengu wa roho wanaitwa joka iliwasani azongazongae, vinakuzonga vinasema mwache kwa sababu ametupiga, ila atakapolizika baadaye ndio mloki.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio maana watu tunaangalia, lazima uangalie chanzo chako cha mlango wako kufunguka ni nini. Kama ni kuomba, endelea kuomba, usiseme umeshafunguka basi. Ndio maana hata watu wanawaambia kuna maombi ya kuja kupata mchumba, kuna maombi ya kupata mwanaume, kuna maombi ya kukaa kwenye ndoa, kuna maombi ya uzao, kuna maombi ya kulea watoto.
Amina. Amina. Amen.
Sema nashinda. Ukisema nilichokuwa nakihitaji kimeisha, hey, inakuwa ni shauri yako. Waswahili wanasema. Sema sasa hivi yoyote anayefuatilia mlango wangu, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Achia mlango wangu, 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 achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia mlango wangu katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Tia, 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 tia. Katika jina tia, achia
Kwa hiyo mlango wako ukiwa wazi, kuna gharama ya kulinda mlango, kuna gharama ya kulinda mlango.
wangu.
Wewe hujaona mtu akianzisha biashara hapa, anaenda vizuri, anaenda vizuri, nakwambia ndani ya mwezi alianzisha moja huko 50. Sasa wale 50 wakija hawasemi kwamba ngoja na sisi tufanye kama huyu, wanakuja mdhibiti huyu, mdhibiti huyu. Amen. Na wakati ulikuja kwamba Mungu nifungulie mlango wa kupata kazi, amekuonyesha kuna chance pale. Amen. Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza.
Anakuonyesha hapa kwa wale ambao walisomea somo la biashara. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza.
Lazima kitu cha kwanza uione biashara. Ajionavyo mtu ndivyo Ujumbe huu nimeshaufundisha sana, upo kwenye YouTube.
Alivyo.
Amen.
Amina.
Alafu uone ni wapi ambapo pana mwanya. Sasa ukitafuta nafasi, amen, unaitafuta nafasi. Mwambie jirani yako, ukitafuta nafasi
Tafuta nafasi, unaitafuta.
unaitafuta. Unajua maana yake ni nini? Ukitafuta nafasi iko hivi, iwe ni kwenye huzuni, iwe ni kwenye sherehe, wewe unaitafuta. Amen.
Amina.
Ndio maana ikitokea jambo ambalo watu wanahuzunika, wanalia, yupo mwingine anakimbia kuleta hapa chekelee.
Amen.
Amen. Kwa sababu hata kama watu wanahuzunika, akuwaondolei kunywa maji, lazima maji ayalete.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Iwe kwenye huzuni, iwe kwenye kicheko, yeye anatafuta nafasi. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Kwa sababu hata mkisema jamani, watu wana huzuni, unawapelekea maji, nakwambia wao wenyewe ndio watatafuta. Amen. Huzuni haiondoi kiu ya maji. Sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sherehe haiondoi kiu. Kule kwenye sherehe wameandaa maji tutakunywa. Yana ratiba. Yana wanasema akienda kula ndo mpe na maji.
Ratiba.
Ila we kiu imeanza saa 4. Kwa hiyo ukitafuta nafasi unaipata nafasi. Iwe ni kwa huzuni, iwe ni kwa kicheko. Wewe angalia nafasi utapata. Ushindi, ushindi. Na ndio maana mambo mengi ya kufanya yapo katika maeneo baadhi, ila macho ndajayaona.
Amina.
Sasa mwingine anasema tunaona ila mitaji. Mungu anasema anza na ulicho
Nacho.
kwa sababu hata yule ambao unamhesabu ana bilioni 1, kama mimi sikuanza na bilioni
1.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Sasa unataka bilioni 1 kwa sababu umeona family nayo, sikuanza nayo.
Amina.
Kwa hiyo na wewe lazima ukubali sheria, uanze na ulicho. Sema nashinda. Sema na miliki mlango wangu na utawala kwa jina Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ukiwaza hela hii nilionayo ni ndogo, haiwezi ikafanya. Hapo Yesu ndo anasema mna chakula chochote hapa? Wakampa samaki wa kuoka. Walipokula wakafunuliwa akili. Sema na shida.
Nashinda, nashinda.
Sema na shida. Sema natawala sasa hivi.
Tawala.
Mlango wangu na umiliki, na umiliki wa ustawi. Tokea, tokea, tokea.
Toka, toka,
Tokea, tokea, tokea.
toka, toka,
Tokea, tokea, tokea.
toka, toka.
Katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu anaweza tena.
Wakati wewe unawaza kazi za ofisini, walioko ofisini wanasema bora tuwe na kazi zetu sisi wenyewe. Unaona sasa ilivyo vice versa. Walioko ofisini wanawaza kuwa na miradi yao, Halafu baadaye ameshakaa, unaona ana resign. Naambia jamani, alikuwa na kazi nzuri ameiacha. Amen. Sema na shida.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema na shida. Sema na shida. Sema na shida. Jumatano nilienda mjini. Nikawa nauliza watu, nasema, hivi jamaa yuko wapi huyo? Wakasema unamuulizaje? Akasema namuuliza. Wakasema yule sio wa kumuuliza unavyomuuliza. Nikasema kwa nini? Wakasema useme tajiri. Useme
Tajiri.
Kajua, kumbe matajiri kama sisi kuna namna ya kutuuliza. Ushindi? Kama unamkumbuka miaka ile. Kwa sababu miaka ile alikuja na ka M-Pesa, sema ka M-Pesa. Sio kuweka kimeza, alikuwa anatembea na wafuata watu kwenye maduka, kwenye maduka.
Kwenye maduka. Ni dada anawafuata watu kwenye
Duka.
akamwambia, jamani, mkiwa anakuja watu jamani, mnaniita mimi nawakimbizia. Watu tunataka hiyo. Hebu njoo chukue fedha uniwekee. Anakimbia maduka yote akayaelewa. Sasa Jumatano naenda, nakwambia njoo tukuonyesha ambapo nasema. Nikakuta amepaki V8. Sema V8.
V8.
Anasema hiyo ndio ya kutembelea.
Amen.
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 Duka kubwa. Duka Alafu ni mwanamke.
kubwa.
Alikuwa ni binti mdogo kipindi kile kama unavyomuona hapa nani Success. Lakini sasa hivi hela zilivyofutuka na yeye amefutuka. Ushindi?
Wa Bwana Yesu.
Ushindi?
Bwana Yesu anaweza.
Lakini ukiangalia background ya kwake, nakwambia hivi alikuwa anakimbia kimbia hivi, anakimbia kimbia hivi. Akaiona hiyo fursa. Akaiona nini?
Fursa.
Na wewe lazima uone mlango. Kama na kukimbia, kimbia.
Amen.
Kimbia.
Amen.
Kimbia.
Amen.
Uelekee katika hatima yako. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza
Maana kuna wengine anasema, yani mimi mtaji wa ningepata kufungua kibanda basi huo hiyo ni hela sasa. Wewe hizo ni hela sasa. Mpaka upate na pango. Hiyo zo Yeye alikuwa anavaa akaandika kujifunga, anaenda nako hivi.
ni hela.
Mtaji ukaenda unakuwa kidogo, kaenda kwenye duka akawa anawekeza kidogo, anawekeza kidogo. Nakwambia sasa hivi nilimuuliza Mchaga mmoja, nilikuwa pale nani, Mchaga akamwambia unamuulizaje kwa shehe? Nikasema kwa nini? Mimi nilizania labda kuna jambo lingine limetokea. Akaniambia yule ni tajiri, sio kuuliza hivyo. Kwa hiyo tajiri kama sisi huwa tunaulizwaje? Majibu mnayo, sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi? Ushindi? Maana wakati mwingine mtu alikuwa akimwitia anamwambia na 500,000, anabidi akimbie mpaka benki ili aweze au akope kwa mtu ndio amwekee. Unaona sasa? Maana yake nasema hivyo kwamba alikuwa ndiye ana ndogo sana. Lakini sasa hivi zipo kama mimi nilivyo nazo.
Amen.
Zipo kama mimi nilivyo Sema nashinda.
nazo.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Mguse jirani yako mwambie muangalie tajiri wa leo na kesho. Mwambie shika pindo, maana inawezekana kuja kuniuliza kuna namna ya kuulizwa. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Sema namiliki mlango wangu. Namiliki mlango wangu. Namiliki mlango wangu. Namiliki mlango wangu katika jina la Yesu. Na wafundisha hili, unaweza ukaishia kupiga zuia alafu wanaondoka kweli, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki na wa kweli. Ila mlango ukatokea wewe usiuone, ukawaza kwa sababu nilikuwa kila siku naenda kwenye ibada jioni, naenda kuwapiga, naenda kuwapiga, na hela zitakuwa zinakuja kila jioni, kila jioni. Hapana.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kuna jambo Mungu analisababisha.
Amen.
Mtu akikuitia kazi namwambia ninako. Jamani, na kuna kakazi kadogo, mwambie Bwana, kwako ni kadogo, mimi kwangu ni kubwa. Kwa sababu asiyethamini kidogo hata kikubwa hawezi kuthamini. Ushindi, ushindi, Ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Wa Bwana Yesu anaweza tolea. Wa Bwana Yesu anaweza tolea.
Yaani yule anakuambia jamani kuna kakazi kadogo, mwambie kwako ni kadogo, mimi kwangu ni kubwa. Anasema huyu anathamini kazi.
Amina.
Tayari umetengeneza kitu roho, anasema huyu anathamini
Amen. kazi.
Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza tolea.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Alafu ili kutawala mlango na umasikini jeuri lazima uachwe. Sema umasikini jeuri lazima ufanyeje?
Uachwe.
Lazima ufanyeje?
Uachwe.
Mimi siwezi kafanyia kazi hii, yaani kazi yote hii nimfanyie hela hii.
Haya, tembea, tokea hapa, utoke kuanzia hapa mpaka Usagara tuone kama utaiokota hata 1000. Ni rahisi kupata kazi ukiwa na,
Kazi.
ila ni ngumu kupata kazi kama huna.
Kazi.
Sema na shida. Sema na shida.
Nashinda, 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 nashinda.
Sema na shinda. Sema na shinda. Sema na shinda. Sema na miliki mlango wangu. Sema na miliki mlango wangu.
Miliki mlango wangu, miliki mlango wangu, miliki mlango wangu, miliki mlango wangu kwa jina la Yesu.
Sema na miliki mlango wangu. Sema na miliki mlango wangu katika jina la Yesu. Kwa sababu kinacholeta biashara ndio kinacholeta utajiri. Amen.
Amina.
Yaani kinachokuletea biashara mbele yako na bado kinaleta nini? Utajiri mbele. Maana katika biashara kuna ongezeko. Amen.
Amina.
Amen. Katika kazi kuna faida. Sema kuna faida.
Kuna faida.
Kuna faida.
Ndio maana yule ambaye anaenda kufungua duka mjini anaitwa mfanya,
Mfanya biashara.
yule anaenda kuuza karanga anaitwa mfanya
Mfanya biashara.
Biashara.
Yaani wewe ndio kwanza anauza karanga pale, sio biashara. Mwambie jirani yako, thamini ya wengine na wewe utathaminiwa ya kwako katika jina la Yesu.
Utathaminiwa kwako katika jina la Yesu.
Ah, yani yule huwa anafanyaga kazi pale, kazi gani? Mwambie thamini kazi ya mwenzako na wewe utathaminiwa.
Na utathaminiwa.
Ushindi, ushindi,
Wa Bwana Yesu na wa Bwana Yesu na
Bwana Yesu
ushindi.
wa Bwana Yesu na
anatenda, Bwana Yesu anatenda.
Kwa sababu yule hata atakayemkuta kwenye ofisi yake anazunguka zunguka hivi, akwanza anazunguka, kuna muda alimiliki mlango. Sema namiliki mlango wangu katika
Miliki
Miliki mlango wangu katika jina la Yesu.
jina la Yesu. Sema namiliki mlango wangu
miliki mlango
Namiliki mlango wangu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Sema baraka zangu sasa hivi nazitawala, nazimiliki.
baraka sasa.
Achia kwa jina la Yesu. Hewa uzuiaye, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu na
Zaburi ya 115 anzia mstari wa 12.
Zaburi ya 115 mstari wa 12
Ndio. Kwenda mpaka 16.
naye inasema,
Ndio.
na abarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Amen. Anasema abarikiwe. Hebu rudia. Ule mstari wa 12 anasema,
Mstari wa 12, 15. Na abarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Anasema na ubarikiwe na Bwana aliyefanya mbingu.
Na nchi.
Hiyo ndo baraka ya Mungu, haina majuto wala ichangamani na huzuni. Baraka ya Mungu utajirisha. Ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Anasema mbingu ni mbingu za
Za Bwana.
Bwana
nchi amefanyaje?
Amepewa wanadamu.
amewapa wanadamu.
Nchi amefanyaje?
Amepewa wanadamu.
Mwambie jirani yako umepewa wewe. Mbinguni ndio maana tunasema Baba yetu uliyeko mbinguni, tunategemea kurudi kwake. Ila sisi tupo duniani, tumepewa. Sema tumepewa.
Tumepewa.
Amen.
Amina.
Maana sasa kuna mwingine anakataa kwa habari ya baraka. Anasema nitaenda mbinguni watanikoma huko. Amen.
Amina.
Watanikoma?
Watanikoma huko.
Ila anasema nchi tumepewa. Sema tumepewa.
Tumepewa.
Maana baraka sasa za duniani za wanadamu kwa sababu tumepewa. Ushindi.
Bwana Yesu
Wa Bwana Yesu na
Wewe kama unategemea kwenda eti utaenda mbinguni ule epo inaliwa hapa hapa.
anatenda.
Hapa nchi.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu.
Mbinguni hakuna epo, hakuna pilau, ni hapa.
Amina.
Ushindi. Mbinguni kuna chakula ambacho kitalika kwenye sherehe ya mwana, ambacho sasa na chenyewe kinajulikana. Anasema sitakula katika uzao, unaona? Alafu na sitakunywa katika uzao. Anasema kuleni huu mkate kwa ajili, ndio mwili wangu unaotoa kwa ajili yenu, na kunyweni ni kwa ajili ya damu yangu naitoa kwa ajili yenu. Sitakula tena wala sitakunywa tena mpaka tutakapokutana siku ya mwisho.
Amen.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza.
Kwa nini? Mbinguni tutakunywa kikombe cha Bwana Yesu cha uhai, ambayo ni damu ya Yesu, na
Amen.
Amina.
kula mkate ambayo ni mwili wa Yesu.
Ni mwili wa Yesu.
Kwa nini? Mkate ni neno la Mungu. Amen, amen.
Amen. Amina.
Amina.
Alafu damu ni uhai.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana tutaishi na Yesu, tawala na Yesu. Ushindi.
Wa Yesu na
Kwa hiyo tukiwa mbinguni, tukiwa atakaye pata neema ya kuingia uwe wewe,
mbinguni.
Amina.
Amen.
ila uache uovu.
Amen.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza.
Ile sherehe ya mwisho, ili usiharibikiwe na ule mwili ambao utakuwa nao, mwili wa uzima. Amen. Unapewa mkate, kuleni, umeshinda. Maana yake utaishi katika mwili wangu. Amen.
Amina.
Unapewa kikombe, kunyweni, umeshinda.
Amina.
Uhai wako umo ndani yangu. Kwa hiyo ndio maana katika mbinguni atakuwa anaonekana Yesu, atakuwa anaonekana Yesu, lakini yupo wewe, yupo Fabiani, yupo na mwingine, mataifa na mataifa, wote tumo ndani,
Amina. Amen. Amina. Ya Yesu.
Ya Yesu.
kama unavyoonaga kuku. Amen.
Amina.
Yaani kuku anavyokusanya vifaranga, anakaa anatamia, anafunika, vinakaa humo. Wewe unaweza ukadhania ni kuku amekaa, kumbe vifaranga vimo humo vyote. Amen.
Amina.
Kasipotoa tu jicho, huwezi ukajua kwamba ana vifaranga. Amen.
Amina.
Ndio maana na sisi tumo ndani ya Yesu. Ukiokoka, shetani akija anamuona Yesu, akuoni wewe.
Amina. Amen.
Amen.
Ila ukitoa jicho anasema kifaranga kimo koa.
Amina.
Unalitoa jicho unasema yani mimi nampiga shetani. Tunampiga kwa jina la Yesu. Maana yake unakuwa umo ndani.
Amina. Ya Yesu.
Ukisema mimi, umetoa jicho, umekuwa kifaranga uliyetoa nini?
Amina. Jicho.
Ila ukiwa ndani mwa Yesu, akimwangalia unaangalia Yesu. Nani aguse Yesu? Ondoa hofu. Sema hakuna kunigusa mimi.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kunigusa mimi. Hakuna kunigusa mimi katika jina la Yesu. Kwa hiyo mbinguni hakuna, sema hakuna epo, hakuna pilau, hakuna sato, vyote ni vya hapa hapa.
hakuna, hakuna. Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Ukiwa Dar es Salaam unasema ai sasa, unasema natokea kanda ziwa sasa. Jamani, kwenye masato, wanakuambia kwenye masato. Wewe ndani unasema matembele, ungekuwa unajua yalizaliwa huko. Amen. Amen. Ushindi. Ushindi. Nikaenda mkoa fulani, akaja jamaa mmoja ametokea Dar es Salaam, tukakutana, tukawa tunaongea, akaniambia, kamwambia mimi natokea kanda ya ziwa, naishi Mwanza. Akasema unaishi Mwanza? Yaani huwa nafurahi sana nikifika Mwanza, nafikaga pale pale ni wapi pale kwenye kando kando ya ziwa. Nikamsikilizia kwanza, maana njia ya Mungu huwa ni fupi. Pale kwenye kando kando ya ziwa pale, lile ziwa Victoria pale kando kando ni kamwambia hivyo unasema nani? Mitatu? Pale mitatu. Kasawa. Kasema ehe. Yaani ikifikaga pale nakuja natoa 30,000, namwambia jamaa, nampa mtungu, akija anakuja na sato wa hivi. Unaona watu walivyo waongo. Sema nashinda. Kidogo nimwambie 30 unanunua dagaa kitini au, ila kwa sababu anajua ni Mwanza kwenye sato, anasema zipo. Yaani ananidanganya na mimi mwangalizia, ananitegeshea ili niseme pale kwenye, nimesahau kidogo, pale kwenye kando ya ziwa pale ile ziwa Victoria, nikasema mitatu, akasema hapa hapo. Ehe, kuna jamaa yangu nikijaga natoaga 30,000. Baada ya dakika 45 anakuja na masato kibao huwa za mafuta. Nikasema huko vizuri. Huko sasa watu huo unatafuta fimbo, akigeuka huo unaacha uongo hadharani. Huo unaacha uongo. Sema anashinda. Sema anashinda. Ushindi. Kwa sababu ungemwambia, ungekuwa unajua Mwanza kuna watu hata sato wanamuonaga kwenye picha. Kwenye bakuli hawamuoni. Wewe unatudanganya na 30. Ushindi. Ushindi. Sema sato ni hapa hapa. Sio mbinguni. Mbinguni utakula mkate kwa ajili ya mwili wa Yesu, mwili wako uwe ni wa Yesu. Utakunywa divai kwa ajili ya uhai wa Yesu, uhai wako uwe ni damu. Sema nashinda.
Amina. Nashinda.
Ila haya tumepewa nchi nimewapa wanadamu. Sema nakula matunda, nakula matunda, nakula matunda.
Kula
Yeye ashindaye,
anaye matunda ya mti wa uzima.
yeye ashindaye.
Anaye matunda ya mti wa uzima.
Sasa mlokole ambaye amechoka, ameogopa vita, kila gari ikipita ni Freemason. Huyu ameogopa nini? Sema tumiliki.
Miliki.
Kama wanatuita Freemason watuite kweli kweli.
Kama unatuita Freemason watuite kweli kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anazidi
Kwa sababu kama wanavyosema na wewe ukipata watasema ni yeye tayari.
Amina.
Sasa kanisa hili bora waliite kanisa la Freemason. Ni ukweli tunao sisi.
Amen.
Sema namiliki mlango wangu wa baraka.
Miliki.
Namiliki mlango wangu wa baraka.
Miliki.
Hakuna wa kuzuia.
Kuna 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 kuzuia.
Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Hakuna wa kuzuia. Katika jina la Yesu. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anaweza tokea.
Mambo hayatokei, yanasababishwa kutokea. Sema na yoyote anaizuia mlango wangu wa baraka, pekete kwa jina Yesu, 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 peketea.
Amen. Yoyote anayezuia mlango wangu wa baraka. Yeah.
Namiliki mlango wangu, namiliki mlango wangu, namiliki mlango wangu, namiliki mlango wangu, namiliki mlango wangu na kutawala katika jina la Yesu.
Miliki miliki mlango wangu, miliki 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 kutawala Yesu.
Sasa unapiga hivi, unapiga hivi, yani panapambazuka kweli. Amen.
Amina.
Panapambazuka.
Kweli.
Wanasema anatumia kizizi. Amen.
Amina.
Mbona mambo yanaenda? Mbona mambo yanaenda? Usibishane nao.
Amina.
Amina.
Sasa nasema ngoja tuone kama anatumia kizizi. Wanaenda kubana mlango. Ndio mlango ambao wa mtu unafunguka, halafu baadaye anasema kumetokea nini? Mbona pamefungwa? Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu analeta
Sasa anasema huwa anasali pale Ushindi.
Amen.
Wanasema twende Ushindi tuone kweli ni nani. Ndio maana huwa anasemaga ukianza kupiga anza kupigia umumu. Amen.
Amina.
Maana kuna mwingine amekuja kwenye ibada, amekuja kufuatilia mlango wa Abela.
Amina.
Aone nguvu zake zinatoka Ushindi. Fyeka wote. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sisi tunaaminiana ndani mwa Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ila hivi hivi sikuamini. Tunaaminiana ndani. Sema yoyote awe mpendwa, awe mpendwa, awe mpendwa, anazuia mlango wangu, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu.
Pendo.
Ushindi, ushindi. Hebu soma ile Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 7.
Tuone huo mlango ambao wanafunguaga alafu wanafunga.
Ufunuo wa Yohana
Sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
mstari Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8, naye anasema, na malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ndio. Amen. Unaona, Yesu akifungua hakuna mtu wa kufunga tena, na akifunga hakuna mtu wa kufanyaje, wa kufungua tena. Kwa nini? Yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo usipoyajua haya, huwa kuna watu milango ikifunguliwa wanakuja kuifunga tena. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna wakati mwingine mambo yakienda yanaenda vizuri, unasema ni Mungu kwa kweli ametenda, ni Mungu mwenyewe ametenda, lakini ghafla unashangaa, mbona biashara ni ile ile ambayo wanauza?
Amina. Amina.
Wale ambao walikuwa wananunua wameishia wapi? Sijasikia tangazo la msiba kusema walifariki, wapo na wanakula, ila mbona waji? Yupo ambaye alikuja kufunga mlango.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wakati Mungu wetu akifungua hakuna uwezaye. Kwa hiyo wale lazima ushughulike nao.
Kufunga. Amen.
Lazima ushughulike.
Shughulike nao.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Na ndio maana huwa anasema maisha ya Mkristo muda wote kaa ndani ya toba. Amen. Usijiaminishe eti kwamba mimi sijatenda uovu. Unajua uovu watu wanajua ule ambao unajulikana. Amen. Kwa sababu ukienda kukwapua kitu cha mtu si uovu na ujua.
Amina.
Kuna ule usiojulikana na ule ambao unafanya kwa tunasema ni kiburi cha uzima wa kusudi. Lakini kuna ule ambao usiojulikana. Ndio maana huwa anasema hivi, hata huko kwenye kanisa anakujaga wachawi wametumwa na shetani kutafuta mashtaka. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Wale ambao wanaunganisha alfabeti moja moja wanasema tumshtaki. Kwa nini? Waliwaambia tumpige Yeremia kwa ndimi zetu. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda. Nashinda.
Iko hivi, siku zote huwa anasema hivi kwamba mbinguni hakuna mwanadamu anazungumza, hakuna eti mwanadamu anaongea na mimi, eti mtu huyu anaongea na mimi, hakuna mbinguni. Mkiwa wawili mnaongea mbinguni, anasema wanaumba nini? Ukiwa ni mmoja unazungumza, mbingu inasema anaumba. Ndio maana kila neno litatoa.
Hesabu.
Kwa hiyo wanakuja wanasema tu tunabidi tutafute herufi fulani alafu tumshtaki. Amen. Kwa hiyo ukisema katika mambo yote, mmoja anasema kaa, anakaa pembeni. Alafu mwingine anasema taa, naye anakaa pembeni. Na pawe na nguvu, mwingine anasema na. Ukumbuke yote yanatoka kwenye kinywa. Sema nashinda.
Nashinda.
Mwingine anasema ah. Kwa hiyo yule wakaa anakaa hapa anasema kaa. Yule wana anaanza hapa na kaa. Watii anakuja hapa ta. Nakataa. Kwa hiyo anajiunga, inakuwa nimeandikwa na kaa. Kisema na shida nakataa, amesema mwenyewe. Ila wewe hujui kwamba umeshakushtaki. Sema maneno yao ya kuzuia mlango wangu. Tengwa kwa jina la Yesu. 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 Tengwa. Kwa hiyo wao wakija wanasema nakataa, wewe unasema nakataa umaskini. Wanashangaa, nimejuaje kwamba tumeunda nakataa? Sema nakataa umaskini.
Sio fungu langu. Kwa hiyo wao kwenye mashtaka akiwa wamesema nakataa, kumbe na wewe kule umeongeza umaskini. Mungu anasema ni kweli, hakuna shtaka. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana kataa umaskini.
Sema nakataa umaskini katika jina la Yesu. Sema nakataa katika jina la Yesu.
Taa.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kila mlango wangu wa baraka hautafungwa tena, hautafungwa tena, hautafungwa tena, hautafungwa tena, hautafungwa tena.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kila mlango wangu wa baraka hautafungwa tena, hautafungwa, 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 hautafungwa.
Sasa hivi, sasa hivi, nakataa umaskini, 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 nakataa umaskini katika jina la Yesu.
Sasa hivi, sasa taa, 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 taa.
Sasa hivi namiliki mlango wangu, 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 natawala natiisha, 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 namiliki mlango wangu, namiliki mlango wangu, natawala natiisha, natawala natiisha, natawala natiisha, natawala natiisha, natawala natiisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa miliki miliki, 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 tawala, tawala, Tawala. Jina la Yesu.
Ushindi.
Bwana Yesu amezaliwa.
Unajua kuna mtu kila akiota ndoto fulani mambo yanaharibika. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu amezaliwa.
Sasa sisi ambao tunahudumia watu tunakwambia kila nikiota ndoto hii basi mambo yangu yameharibika. Amen. Yaani kila nikiota ndoto hii mambo yangu hata kama ilikuwa imefika wapi yanaharibika. Amen. Hizo ndio kisa ambazo huwa unakutana nazo. Kwamba yani nikiota ndoto hii tayari kuna jambo linatokea. Kwa hiyo akishaiota anajua kwamba biashara imeanza kukwama hapa, kwa sababu ameota ndoto. Sasa unakuta anamuota mtu fulani au anaota mtu fulani, alafu baadaye ambacho kinakuja kutokea ni uharibifu. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu amesifiwe.
Kwa hiyo leo ambalo swala tutafanya ni kumiliki milango yetu. Tulikuwa tumepiga siku 21 zote hizo. Amen. Leo kila ambacho utakuwa, kila nikiotaka hiki mambo yanakuwa hivi, kila nikiotaka hiki mambo yanakuwa hivi, kila nikiotaka hiki. Ndio maana tumepiga sana kwenye upande za roho za walio kufa. Amen. Amen. Unajua hao ndio huwa wanakuja kuzuia mlango. Sasa leo ndo tunashughulika nao. Yaani leo mimi sina maneno mengi, ninashughulika nao, unamiliki mlango wako, unamiliki mlango wako. Kuna mwingine akimota shangazi tayari mambo yameharibika. Akimota mjomba au baba au bibi au nani, mambo yamefanyaje?
Haribika.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Kuna mwingine akiota mikono inapelekwa tu kwenye tumbo lake, panaharibika.
Nashinda.
Unajua hao ndio huwa wanazuia nini? Mlango. Unajua kuna watu wengine hawajui kwamba kuna nini, kupata mtoto ni baraka. Amen. Ni kwa sababu unaye ambaye ana ndo muulize.
Amen.
Sema nashinda. Ushindi. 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 Na ndio maana wale ambao wanaingiaga kwenye ndoa kwa ajili ya kuzaa, au ndoa huwa isipopatikana mtoto, ndoa haikai, kwa sababu aliingia kwa ajili ya nini? Kumbe mtoto ni baraka ndani ya ndoa, ni matunda ndani ya nini?
Ndoa.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Sasa akiota naona mambo yanaharibika, au ndio wanakuja kuzuia mlango, mlango wa uzazi, mlango wa uzazi, mlango wa watoto, mlango, mlango, mlango. Kwa hiyo leo ambao tunashughulika nalo, wakati unamiliki mlango na kuwa unaondoa yule ambaye huwa anazuia mlango, anaufunga, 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 anaufunga.
Amina.
Yaani kuna mtu anaweza akakupigia simu anasema, sasa hebu niambie, unapiga mahesabu yote, alafu unamtumia nakwambia ndani ya siku 3 nitakuwa nimekutumia fedha. Baadaye nakwambia kulitokea shida, ndio maana umeona nimekaa kimya. Yaani nakufikiria sana ndugu yangu, nakufikiria sana rafiki yangu, lakini sasa ilipofika tu kesho yake sikatokea hiki, katokea hiki, kuna mtu anakuja kuzuia mlango.
Baraka.
Ukimhurumia shauri yako, mimi sinaga huruma.
Amina.
Sinaga huruma.
Amen.
Kwa watu ambao wanaga huruma katika roho ni mimi. Watu ambao wana huruma katika roho, uwe ni mama, uwe ni baba, uwe ni mtoto, uwe ni ndugu, uwe ni mpendwa, ukikatisha mbele yangu, fyeka mguu.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu
Nitaanzaje kumfyeka huyu si baba? Haya. Huyo muona alivyo baba. Sema nafyeka yoyote anaizuia mlango wangu. Fyeka katika jina la Yesu. Sema aliyoingia kwenye ndoto kuzuia mlango wangu. Fyeka kwa jina Yesu. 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 Uwe baba, uwe mpendwa, uwe ndugu. Fyeka kwa jina Yesu. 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 Fyeka katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu Nazareti aliye hai.
Kusanya vitu, tufanye vita kwanza. Halafu baadaye ndio tuingie kwenye process ya kumiliki mlango. Halafu nije nibariki baraka sasa.
Amen.
Sasa ushindi. Shetani huwa anajua kitakachotokea mtu. Kwa mfano, kuna watu leo usiku unaweza ukakuta umepigana nao kwa sababu shetani hakuwa anajua kitakachotokea leo kwako. Usicheke nao. Usicheke. Hata kama umemuona ni mchungaji Fabian, kata shingo. Mungu anawajua wa kwake. Mimi nikwambia sinaga huruma katika roho, ila kwenye mwili ndo tahurumiana. Amen. Kusanya viti studio.